E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekaa nikajiuliza tu katika kutafuta content na nini za mambo mbalimbali ya kuja kuzungumza na nyie, nikawaza nikasema, hivi ile swala la Zuchu Mwijaku hajatia neno kweli? Si nikawa bwana nimepita kwenye akaunti yake Instagram. Saa ngapi bwana nisikutane na hii post tayari. Jamaa bwana akashaongea kuhusiana na Zuchu kupata au kuomba talaka. Zuchu kuomba talaka tayari. Zuchu kasha eti Zuchu Mwijaku kashaongea. Na Zuchu ameweza kuandika bwana ukurasa wake kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana na sasa wako wanahangaikia kuhusiana na swala la talaka, ambapo Zuchu anasema kuwa amekaa na Diamond Platnumz kwa miaka 6, amejaribu alipojaribu lakini imeshindikana. Anasema Mungu ana mipango yake zaidi, lakini anasema yeye na Diamond Platnumz ndio basi tena, na sababu ni zimebaki hiyo itakuwa ni kati yao. Maana yake ni kwamba hawezi kuweka public, lakini yeye na Diamond Platnumz ndio basi tena. Sasa watu wengi wamezungumza, nikataka kujua je, Mwijaku pia hajazungumza? Kumbe bwana tayari bwana kashazungumza. Ameposti hii video akiwa na mke wake wakiwa wanasikiliza huo wimbo. Noma noma noma, noma kweli kweli, noma kweli kweli. Haya bwana, sasa hapa Mwijaku bwana baada ya kuwa ameposti hii video akiwa na mke wake ameandika kwamba wakati Zuchu anaomba talaka, sisi tupo saiti huku tunajiandaa kutafuta mtoto wa pili na watatu. Wakati Zuchu anaomba talaka, sisi tupo saiti huku tunajiandaa kutafuta mtoto wa pili na watatu. Nilikwambia Zuhura, anasema huyo jamaa Mwambino hafai kuwa baba wa mtoto wako, lakini hukunisikia. Nilikwambia Zuhura, huyo jamaa Mwambino hafai kabisa kuwa baba wa mtoto wako, lakini hukunisikia. Huyu akaja akasema kwamba amshukuru sana Mungu kwa ajili ya huyo mrembo aliyekubali kutumia muda wake wote duniani na wewe, la sivyo wewe na Mwambino mungekuwa chungu kimoja. Mwijaku akasema usinifananisha na takataka ile Mwambino. Anasema mimi kesi zangu zote huwa nasingiziwa. Sasa wewe mwenyewe tofauti yako na Mwambino ni majina tu. Mwijaku akasema mshenzi. Anasema una adabu wewe. Mimi niko kwenye kwamba mimi niko kwenye ndoa miaka 12. Huyu akaja akasema talaka gani jamani, na mtu anaanza na hello my good people gang. Huyu anasema kwamba kwa hiyo Zuchu anaenda kuwa single mother sio? Huyu anasema kwamba ajikaze, ajikaze kike tu. Karne hii ukitumia hasira kwenye mapenzi utoboi. Huyu akaja akasema Mwijaku uje na mama kwamba uje na mama mpoe hapa kwetu okay. Akasema kwamba aibu utaona wewe, ila Mwijaku mchokozi sana. Huyu anasema kwamba ukijiweka kipaumbele tu kujiweka kipaumbele tu utadhani wewe ni perfect sana, kumbe wewe ndo wale wale tena kuliko. Anasema kwamba kwani wewe na Big mna tofauti gani mkuu? Mbona wote njia yenu ni moja? Kuna muda wanawake tuangalie, anasema hili unazaje na mwanaume ambaye alozaa nao kawapiga matukio. Nampenda Zuchu maana kwamba nampenda Zuchu sana, ila ka Diamond Platnumz alitaka kutuaminisha yeye anamuweza kuliko wengine. Yakaja akasema yeye Mungu mlinde huyu dada, maana vita ni kubwa mno. Akasema kwamba sasa angefanyaje, alisha kosea kuchanganya mapenzi na kazi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba familia ishamzoea Zuhura. Wenzio walimpa jina mabegi juu. Wanajua tu hana mbio, atarudi. Shauri yako wejimalize. Wenzio familia ishamzoea Zuhura, wenzio walimpa jina mabegi juu, wanajua tu hana mbio, atarudi. Shauri yako wejimalize. Huyu anasema kwamba kuposti demu mwingine ndo mjue kiki. Kwamba huyu akaja akasema kwamba uko very expensive. Huyu akaja akasema Diamond akasema anampenda Zuchu sana, hawezi kumwacha, muongo mnafiki sana. Huyu akasema sasa ni nafasi yangu kudeti na crush wangu huyo Zuchu.
Huyu anasema kwamba maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji, kwa sababu kwamba nyie tuwe tunaangalia familia tunazoenda, mapenzi peke yake hatoshi. Huyu anasema kwamba ameshafuta, kashabembelezwa huko. Huyu anasema kiki ya mtoto inakuja, haya tuendelee wananzengo kusikia. Huyu anasema kwamba nawashangaa sana watu eti Zuchu hana uwezo wa kumwacha Diamond. Kwani yeye nani asiachwe? Mwanamke akichoka huwa harudi nyuma. Huyu anasema Jonas Gomola mwenyewe anasemaje kuhusu taraka? Huyu anasema kwamba anasema tayari ujumbe kashaufuta, so mambo ya talaka hataki tena. Huyu anasema hapo kuna wimbo au jambo jipya linakuja ila Zuhura. Huyu anasema bora hata ajipumzikie zake Zuchu, mbona ni mzuri tu. Atapata mwanaume atakayekupenda, atakayekuheshimu, utafurahi mwenyewe. Achana na hiyo familia wanafiki bwana. Huyu hapa anasema sisi tunajua ameshafuta huko na talaka hataki tena. Huyu anasema jamani, mpo wapi jamani? Tunavaa kijora au makaniki? Huyu anasema kwamba ila huyo jamaa ni malaya sana kwa kweli. Anasema wewe mume wa mtu hata umheshimu mkeo, kila mtu wamshikashika, aise achana naye maana hakuna mapenzi ya hivyo jamani. Huyu anasema kwamba huu mwezi uishe tu maana mambo ni mengi sana. Huyu anasema hata kama ni kuvumilia mwanaume malaya kiasi hicho, pati ya jana imejaa ma ex wake, we kuweza. Anasema anamdharau sana Zuchu, atoe talaka. System Zuchu tumekwazika, yalikuwa yanaendelea jana na yalikuwa yanaendelea jana kwenye pati. Anasema kwamba ni siku muhimu kama ile Zuchu ameishia kuangalia mtandaoni, inauma sana jamani. Isikie tu kwa mtu. Anasema binti angetulia tu pale, hakuna upendo dhidi yake jamani. Anasema na asichokijua D anamsikilizaga sana mama yake kuliko kenge mwingine yoyote yule, na ndio maana hata maex zake aliweza kuwaacha. Anasema Zuchu kwa nini aliamua kujitwisha furushi la misumari kichwani huku anajua kabisa kuwa litamchoma. Pole yake. Anasema kwamba hana hiyo jeuri, maana sio mara yake ya kwanza kusema wametengana. Huyu anasema kwamba sijawahi kuchekelea maumivu ya mtu kwa kweli, ila Zuchu uvumilivu unaweza. Huyu anasema kwamba acha akome, si hakutaka kujifunza kwa wenzie waliopita hapo, akajikuta yeye ndo mwamba. Huyu anasema itosha kusema mwanaume hata umvumilie vipi. Anasema kama hana mpango na wewe hana tu.